Katika mwaka wa fedha wa 2021/2022 mashirika 14 ya kibiashara yalipata hasara. Nifanya tathmini ya miaka miwili. Kwa miaka miwili huwa nafanya tathmini ya mwaka huu na mwaka wa nyuma yake, mwaka huu na mwaka wa nyuma yake. Kwa hiyo mashirika 14 ya biashara yalionekana kupata hasara. Nitataja kwa mwaka 2020/2021, shirika letu la kampuni yetu ya ndege ilipata hasara ya shilingi bilioni 36 milioni 182.5. Lakini mwaka ulishia Juni 2022, kwa maana mwaka ninaokagua, shirika lilipata hasara ya bilioni 35 milioni 238.36. Shirika la Reli Tanzania lilipata hasara mwaka ule wa 2020/2021 lilipata hasara ya shilingi bilioni 22 milioni 872. Mwaka ulioishia 2021/2022 lilipata hasara ya shilingi bilioni 31.295. Kampuni ya Mkulazi mwaka wa 2020/2021 ilipata hasara ya bilioni 5 milioni 870.87. Mwaka uliishia mwaka wa fedha wa 2021/2022 ilipata hasara ya bilioni 14 milioni 395. Shirika la Maendeleo la Taifa, Shirika la Taifa la Maendeleo mwaka wa 2020/2021 ilipata hasara bilioni 26 milioni 364. Mwaka wa 2021/2022 ilipata hasara bilioni 11 milioni 921.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.